Naam, leo ikiwa ni siku ya Jumatano Novemba 7 mwaka 2018, naitwa Nasa Kingo na nimerudi tena nikiwa na habari zote kubwa zimeandikwa katika magazeti mbalimbali hapa nchini Tanzania. Tuanze na gazeti Nipashe, ukurasa wa mbele kabisa limeandikwa sana Daktari mbaroni, wizi gari la wizara, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili, lakini hapa kuna habari picha kuonyesha gari hilo na askari polisi vile vile akiwepo hapo kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Liberatus Sabas akionyesha kwa waandishi wa habari jijini Dar es Salaam jana gari lililokuwa limeibwa lenye namba za usajili hizo ambazo zimetajwa hapa aina ya Land Cruiser, mali ya Wizara ya Afya. Na katika operation hiyo basi watu 15 walikamatwa, lakini vile vile magari mengine 7 yalikamatwa, bajaji moja pamoja na pikipiki moja. Basi ni habari ambayo unaweza kusoma zaidi katika ukurasa wa pili gazeti ile la Nipashe. Mama adaiwa kumuua mwanae tuhuma kuiba embe kwa jirani, ni habari moja ya kusikitisha ambayo ipo katika ukurasa wa pili katika gazeti la Nipashe. Inatoka kule mkoa wa Mwanza. Mama huyo alipata shutuma kutoka kwa jirani yake akidai kwamba mtoto wake ameiba embe na kumpa adhabu ambayo mwisho wa siku ilimpelekea kwenye mauti yake. Unaweza kusoma habari hiyo katika ukurasa wa pili. Mbunge CCM aibua tuhuma nzito kwa serikali, ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Waziri Kivuli, wote tumepigika kimaisha. Huyu ni waziri kivuli wa fedha pamoja na mipango Halima Mdee, ambaye ni mbunge wa Kawe, alizungumza bungeni siku ya jana akizungumza kwamba wabunge pamoja na wananchi wengi sana kwa sasa wamepigika kimaisha. Hii habari unaweza kusoma zaidi katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Nipashe. Ajali nyingine yaua watu 6 ni habari moja ya kusikitisha, na habari picha yake ipo hapa ambapo inaonyesha gari hilo aina ya Toyota Coaster ambapo iligongana na lori pamoja likiwa na tela katika kijiji cha Msata Chalinze mkoa wa Pwani siku ya juzi jioni na kusababisha vifo vya watu watatu, watu 6 na wengine 17 kujeruhiwa. Habari moja ya kusikitisha ambayo ipo katika ukurasa wa 3, unaweza ukaisoma habari hiyo. Kwa habari nyingi zaidi za kitaifa, kimataifa, biashara pamoja na michezo, hakikisha siku ya leo Novemba 7 mwaka 2018 unajipatia gazeti lako la Nipashe. Na sasa basi tuangalie gazeti la Mwananchi, ambapo gazeti la Mwananchi ukurasa mbele kabisa imeandika mgombea urais upinzani 2020 pasua kichwa kutokana na kuzuiwa kwa siasa za majukwani. Wananchi wengi hawajapata fursa ya kuwapima wanasiasa wa upinzani ambao wanaweza kupambana na Rais Magufuli katika uchaguzi mkuu ujao. Ni gazeti la mbele kabisa, gazeti la Mwananchi, na hapa ikionyesha habari picha ikionyesha Freeman Mbowe, Frederick Sumaye, Lazaro Nyalandu, Tundu Lissu pamoja na Mheshimiwa Edward Lowassa, vile picha zao zikiwa mbele kabisa. Mapya ya binti anayesomeshwa urubani na mama kwa kuuza mkaa ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi, ikionyesha jitihada ambazo zimefanywa na mama huyo, lakini vile mapenzi ya mtoto ambaye vile anatafuta mfadhili ameweza kwenda kumsomesha masomo hayo kule Afrika ya Kusini. Fatma Karume, Tundu Lissu waichambua hukumu ya Nondo ni habari ambayo ipo vile vile ukurasa wa 3 gazeti hili la Nipashe, na kuna habari picha ambayo inaonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akimpongeza mbunge wa Korogwe vijijini CCM Mheshimiwa Mzava baada ya kuapishwa jana katika kikao cha kwanza cha mkutano wa 13 wa bunge. Basi hizo ndio habari kubwa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali siku ya leo. Jipatie kopi yako basi uweze kusoma habari hizo kwa undani zaidi. Naitwa Nasa Kingu, unaweza kukutana na mimi katika Instagram vile Nasa Kingu, lakini vile kupitia East Africa Radio kila siku saa 1:30 asubuhi kupitia East Africa Breakfast. Naitwa Nasa Kingu, asante sana kwa kutazama na muwe na siku njema.